هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية.
Kwa Uislamu upata kitu. Lakini swala ambalo nalizungumza la nusra, hebu tujifananishe sisi na maswahaba wa Mtume katika wakati wa leo. Maswahaba hawakuwa waongo. Je, sasa hivi uongo tunao? Hatuna. Watu wengi ni waongo sasa hivi. Sasa nusra itakuja. Anas ibn Malik radhiallahu anhu ni katika mtu ambaye aliombewa umri na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliletwa na mama yake na kama aliyetolewa sadaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam apate ilmu iliyoko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia amtumikie Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 10. Akaishi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 10 tena. Siku alivyokuwa akiondoka na akimuaga Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa huyo Anas ana miaka 20, ni kijana. Alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa zawadi. Zawadi aliyompa alimuombea dua, Allahumma kathir malahu wa waladahu wa tawil umrahu wa adkhilhu aljanna. Vitu vinne. Allahumma kathir malahu, Allah mpe mali nyingi. Sisi pia Waislamu kutafuta mali ni wajibu. Kutafuta mali pia sisi ni jihad. Innama almu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Waumini wa kweli ni wale waliomwamini Allah na siku ya mwisho, na wasiwe na shaka, wakafanya jihadi kwa mali zao na nafsi zao. Akamuombea mali, kafir mali wa waladahu, na watoto, wa tawil umrahu, wa fi riwaya wa barik lahu fi umri, umtilie baraka kwenye umri wake. La tatu. La nne, wa adkhilhu aljanna, umuingize wapi? Peponi. Sasa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu katika wanafunzi wake ni Al-Hasan Al-Basri min Basra. Al-Hasan Al-Basri, Suleiman ibn Yasar ndio Al-Hasan Al-Basri. Anamwambia hivi, kwanza aliulizwa maswali. Alipoulizwa maswali akasema, salu al-Hasana fa innahu qad hafidha wa qad nasina, muulizeni Hasan Al-Hasan Al-Basri, hakika yeye amehifadhi na sisi tumesahau, maana umri ni mrefu. Halafu akawaambia matabiina walioko, ma kullu ma nuhaddithukum sami'nahu an Ba'dha, lakini kati yetu sisi hakuna anayesema uongo. Vipi tutasema uongo kumzulia Mtume? Hizi ni katika sababu za nusra walionusuriwa masahaba, walikuwa si waongo. Masahaba hawakuwa wazinifu. Je, sasa hivi ulimwengu tulionao waliobeba nembo za Kiislamu ni wazinifu? Masahaba walikunywa pombe, lakini katika kuiacha ni miongoni mwa mataaluma za kitiba, mtu aliyokuwa ni concord au chronic katika ugonjwa, jinsi ya kumtoa kwenye ugonjwa lazima apewe dozi kidogo kidogo. Dozi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au ya Allah ilikuwa ikikataza, yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbar min naf'ihima.
إنا نجعلك في نحورهم ونبرأ إليك من شرورهم يا ذا الجلال والإكرام. إلهنا أهل غزة عبيدك وأرضهم أرضك، وافعل ما بدا لك يا كريم يا حنان يا منان. إلهنا إن اليهود بغوا وطغوا، اللهم شل أركانهم وأخرس ألسنتهم واجعلهم عبرة لغيرهم يا ذا الجلال.